Na nimpongeze kwa sababu ni uthubutu unajua. Chin Bees ni msanii ambaye kwa mwaka 2017 kuingia 2018 ndo amechipuka. Unajua ngoma kama Kababae, Pepeta na nini, Nyonga zimefanya vizuri sana kwa mwaka jana. Kwa hiyo bado ni msanii mpya. Ukiona kwamba ameamua kutoa album, kwanza ule uthubutu wa yeye kama msanii mpya kutoa album sasa hivi ambapo hata wasanii wa Kongo watoe album ni kitu cha kumpongeza, lakini kutoa album ambayo hajamshirikisha mtu yoyote ni uthubutu mwingine, ni kwamba anajiamini kwamba ngoma zangu peke yake zinaweza zikabeba uzito katika album. Kwa hiyo ni kitu cha kumpongeza na ni jambo la ujasiri mkubwa sana. Yeah, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kila msanii ana mashabiki wake. Ukimshirikisha Mwana FA kwenye album yako, kwenye wimbo mmoja, kuna mashabiki wake ambao watataka waisikie hiyo ngoma kwa sababu wanamfeel yeye. Unaona? Kwa hiyo album ambayo ina watu wengi sana ambao wameshirikishwa katika album huwa inakuwa ina uzito kwamba kila mmoja ananunua album labda kwa sababu ya msanii fulani anayempenda. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni riski kwa mtu kama Chin Bees kutoa album ambayo haijamshirikisha mtu yoyote, alafu ukizingatia kwamba sio msanii mkubwa au maarufu sana, au sio? Kwa hiyo kwake inabaki tu kwamba ni uthubutu ambao ameufanya, na pengine tukishaisikiliza ile album tunaweza kuelewa kwamba huenda yeye mwenyewe anajitosheleza kutengeneza hits na watu wakazifurahia. Of course kama nilivyosema kwamba watu wengine wanaweza wakataka kununua album kwa sababu ya mtu fulani, lakini mwingine atasema okay, nataka ninunue hii album nione kwa nini udogo ameamua kutoa nyimbo, kutoa album bila kumshirikisha mtu mwingine. Kwa hiyo inaweza ikawa ni faida pia kwamba wacha tuone uwezo wake, lakini pia mtu ukisikiliza album na ukaona nyimbo zimejitosheleza, pengine baadaye anaweza akasifiwa kwamba huyu ni msanii ambaye alitoa album kali pasipo kushirikisha mtu mwingine, kwa maana yeye mwenyewe ana uwezo wa kutengeneza ngoma kali. Kwa hiyo inakuwa ina sifa kwa career yake in the future kwamba huyu dogo alishawahi kutoa album hajashirikisha mtu, lakini ni album kali.